Gaka niko anyandĩkĩire. Na no gaka kĩthiĩ thukuru nĩguo anjĩrire down report makamwĩra step njega kuniona tu.
Ĩrenda gũndore.
I open it.
Ĩhĩ, ndũkahingũre, ĩikare ũguo.
Kumbuka ilikuwa mwaka wa 2002 nilipokuwa nafundisha shule Happy Times Gatundu. Kwa hivyo nilikuwa nafundisha watoto wa katibu mkuu wa Matu Njoroge. Tukaonana naye katika uwanja wa Gatundu nilipowasilisha mashairi na nyimbo. Niita baada ya wanafunzi wangu kukariri shairi ambalo lilikuwa linahusu rais aliyelala pale pema peponi, Rais Moi, na mtarajiwa Uhuru alikuwa pale. Pia nilipewa fursa nikatoa hotuba. Nilipoenda alinieleza, sasa nataka tufanye hivi, kazi ya ualimu uitupilie mbali, Kiswahili chako kimesifika, nimefanya utafiti, hata nimeuliza wale wataalamu wa Kiswahili kama unaweza Kiswahili. Kamueleza naam, niko tayari. Akanieleza nataka uandae rais wetu mtarajiwa Uhuru Muigai Kenyatta Kiswahili, naam, kilainike, mtie makali. Na akanieleza usikae sana, nataka ripoti uende ueleze mjomba wako kama utawacha kazi ya ualimu au nitakuajiri kazi hii. Mimi nilikubali shingo upande. Sasa nikaanza mikakati ya kujiandaa. Kuelezwa uboreshe mtarajiwa rais si kazi rahisi, na kiwango chake cha Kiswahili sikuwa nakijua kimefika wapi. Lakini mara ya kwanza nilipoenda Chancery nilikuta rais mtarajiwa wetu Uhuru Kiswahili chake kilikuwa chini sana. Kwa hivyo kazi yangu ni kwenda kumwandaa Kiswahili vile ataenda, ikiwa ni Narok, Transmara, kile Kiswahili ambacho atazungumzia Wamasai. Naketi naye akiwa mezani anazungumza, nazungumza, anazungumza kwa Kiingereza kwanza, mimi natafsiri. Nikitafsiri namwandikia pahali vile angewasilisha ujumbe wake. Neno la kwanza nakumbuka nikimfundisha, kwanza nilikuwa nataka kumtahini matamshi, aseme shashimamishi. Bwana alicheka, bwana akashindwa tena. Mwambie ati shashimamishi. Unajua sisi Wakikuyu tuna shida ya R na Z. Akaniuliza shashimamishi ni nini? Kamueleza ni kwa sababu u kijana mdogo na unashindana na vigogo wa siasa, hususan Mwai Kibaki, hayati kijana wa Marwa, Moody Awori, Kalonzo Musyoka na baba wakati alikuwa Raila. Ai, alikuwa anaogopa sana. Mbaya husuda usiogope, maadamu alikuwa anacherea sana Kiswahili. Kisha neno lingine ni ndugu zanguni. Hilo jina ni lile la wakati ule wa enzi ya baba yake. Kwa hivyo nikwambia, ukisema ndugu zanguni unasema uko ndani ya ndugu, ndugu uko ndani yake. Unasema ndugu zangu wa Kenya, namuomba mnipe nafasi ya uongozi. Namboresha, tunakosoana. Nakumbuka vizuri sana wakati nilipokuwa naendelea kumboresha Kiswahili na kutia makali, wakati sasa alikuwa amebobea. Kiswahili chake kilikuwa kinafika kileleni na kileleta. Kijana alikuwa mzuri huyu kuelewa, lakini mcheshi, anapenda kucheka mpaka wakati mwingine tulikuwa tunapoteza wakati tunapoendelea. Lakini alikuwa ananieleza na Kiingereza hiki nikizungumza kwa Kiswahili nitazungumza namna gani? Nilikuwa namtafsiria moja kwa moja ukiandika. Na siku nataka kumfundisha Kiswahili kile kigumu cha shuleni, ni kile cha kawaida, cha raia, cha mamia wa watu, vile hatakuwa anazungumza. Maswali mengi kocho kocho. Na niliona faili yangu Na maswali mengi sana yale alikuwa anauliza, namkosoa. Kosa ni kurudia kosa. Kuna wakati alikuwa anakosea, namkosoa na hakuwa anakasirika. Uzuri wake hakuwa ati anasema hii Kiswahili ni kigumu. Alikuwa anafurahia sana nikimkosoa. Kwa hivyo mazungumzo yalikuwa ya fasaha na mwafaka, akinialika akiwa mchangamfu, na alikuwa anaandika tu na mkono wake wa kushoto. Kuna wakati aliangusha misemo. Nakumbuka wakati wa mwisho aliposema safari imeng'oa nanga na safari ni hatua. Changa ni ubongo. Unaweza kuwa mzee usiwe na uongozi na taaluma ya kuongoza. Kwa hiyo msiangalie umri wangu. Times. Mwenye shule, mkurugenzi akanieleza mambo yakiwa segemnege usife moyo. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Sasa nirudi Happy Times kufundisha. Niliporudi sasa wakati huo nikaamua sitafa moyo. Amerudi, sina nafasi, sina mwanya. Sasa ni kuanza kutafuta riziki ya familia yangu na hali kadhalika. Nirudi huko nikafundisha fundisha pole pole, lakini nikaja Thika. Shule inaitwa Stepping Stone. Anza kutafuta kazi ya kibinafsi. Fundisha sana Stepping Stone miaka 9 bila kufa moyo, kwa sababu nilikuwa tunaenda kumsaka rais. Mpaka wa leo sijachoka. Mpaka sasa juzi juzi nilikuwa Bomas of Kenya. Nilikuwa nimealikwa na yule ambaye anaandaa tamasha za muziki, anaitwa Peter Wanjohi. Wanjohi alinialika, kuna shairi nilikuwa nataka kukariria rais na baba na Wakenya, lakini kukawa sasa ile ratiba imeshikana zaidi. Na tangu wakati huo sasa mpaka sasa nina matumaini ya kwamba nitafikia rais, nimkabidhi faili, nimueleze yale yote ambayo tulikuwa tunaketi naye katika ofisi ya Chancery KCC. Sijakufa moyo mpaka sasa na bado sijazeeka, ningali kijana barobaro hata ikiwa nimetingwa na mkururo wa matatizo, lakini namuamini Mkawini Mterehemezi ako nami na najua rais wetu hajanisahau. Nikiona akizungumza kwanza napatwa na bashasha sana, furaha moyoni sana, nikijua kule nimetoka, kule shinani, kule shinani mpaka sasa pale amefikia. Nafurahia sana. Hata huu uzinduzi wa bunge, kuzungumza kwa kanuni za bunge za Kiswahili, ni furahi sana kusikia ya kwamba alikuwa pale na anajaribu. Hata nikiangalia televisheni nione ni yeye anazungumza Kiswahili, sisi sote hatufanyi kitu, ni kumwangazia. Isipokuwa kosa moja anakosea, lakini akiendelea kuvuta hatua na kutia juhudi za mchwa ajengae kichuguu, nafurahia sana sana. Neno lile ambalo mpaka sasa nashindwa kama nitapata nafasi leo tuketi na yeye, hospitali ambaye, barabara ambaye. Naam, maneno hayo kila mara anakosea. Hospitali ambayo, barabara ambazo, miradi ambayo, si ambaye. Hayo maneno ya amba ndio nakosea sana.